Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi tafaddala ala ibadihi bilkhalqi wal ijadi wal arzaq wa asbagha alayhim ni'mahu dhahiratan wa batina wa ja'ala al-insana ashrafa anwa'i al-makhluqat ala al-basita wa akramahu wa faddalahu ala kathirin mimman khalaqa tafdila wa ja'alahu mahalla al-khitab wat-taklif wa an'ama alayhi bil-'aql min bayni sa'iri al-makhluqat wa arsala ar-rusula lihamli risalatihi bayna al-anami mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da ar-rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa al-wahidul qahhar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyul mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ansarihi al-bararatil kiram salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumil ardi wal hisab. Amma ba'd, faya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ninawahusieni nyinyi, lakini pia vile vile pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko kunatuletea sisi mafanikio ndani ya hii dunia na vile vile kesho akhera. Lakini kama katika nyoyo zetu tutakosa kitu kinachoitwa uchamungu, basi hatuwezi kufanikiwa katika hii dunia na vile vile kesho akhera. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, ili ibada zetu tunazozifanya ziweze kukubalika, ni lazima kupatikana uchamungu ndani yake. Isije ikawa ile ibada unayoifanya waifanya kwa ajili ya mtu fulani, waifanya kwa ajili ya maslahi fulani, basi pale itakuwa hakuna kheri yoyote. Asa isiwe ni kheri tu ya akhera, bali ukakosa pia na kheri ya dunia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo ipo katika kuzungumzia mwezi mtukufu tuliokuwa nao, ambao ni mwezi mtukufu wa Rajab. Ikiwa leo kwa huku kwetu tulipo tupo ndani ya mwezi 4 mfungo 10 mwaka 1444 Hijiria. Lakini Kwa tarehe ama kwa mwezi uliotoka labda Saudi Arabia na sehemu nyingine zilizowafikiana, leo wamo ndani ya mwezi tano. Mwezi huu mtukufu wa Rajab ni miongoni mwa ile miezi iliyotajwa kwamba ni miezi mitukufu. Na vile vile ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajabu kuna mambo makubwa yameweza kutokea katika miezi hii, katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Ni mengi ya kujifunza yaliyotokea, hususan kama ikiwa ile safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutoka Maka mpaka kufikia katika nyumba tukufu ya Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis, na vile vile kutoka pale Baitul Maqdis na kupanda mpaka mbingu ya saba kwenda kuonana na Mola wake katika kukabidhiwa zile swala tano ambazo kwamba ndio hizi sisi ambazo kwamba tumeamrishwa na tumefaradhishiwa katika kuzitekeleza swala hizi. Inna Allaha tabaraka wa taala azzama ba'dha ash-shuhuri wal ayyam baina al-anam wa ja'ala laha maziyatan ala ghayriha ala mamarri shuhuri wal awam wa ja'alaha fi kitabihi al-aziz arba'ata ashhuri hurma fil jahiliya wal islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha miezi juu ya miezi mingine, lakini kadhalika amezifadhilisha siku juu ya baadhi ya siku nyingine. Kuna miezi ambayo kwamba ni mitukufu, lakini miezi hiyo ni mitukufu kushinda ile miezi mingine. Na vile vile kuna siku ambazo kwamba ni tukufu kuliko siku nyingine. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja'alaha fi kitabihi al-aziz arba'ata ashhuri hurma fil jahiliya wal islam. Amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu katika jahilia na Uislamu. Kabla Uislamu haukuja, bado miezi hii ilikuwa ikiendelea kutukuzwa, lakini pia vile vile miezi hii ikawa bado ni mitukufu baada ya kuja dini yetu tukufu ya Uislamu. Qala Allahu Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurumun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa